Nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na DJ wake DJ Seven, watu ambao wamefanya kazi kwa zaidi ya miaka 5 sasa, lakini inaonekana kama vile hakuna maelewano mazuri kati ya wawili hao. DJ Seven amekuwa akishare posti mbalimbali kupitia Insta story yake, lakini pia hata kupitia kwenye page yake rasmi pale, ambazo amekuwa akituhumu kwamba kuna marafiki wengine ni wabaya, sio marafiki wazuri, watu feki, watu ambao wanakushauri wachane na mke wako, kumbe wanamtaka. So ni maneno ambayo DJ Seven amekuwa akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye page, lakini pia hata kwenye Insta story. And issue kubwa ambayo imeleta swali kubwa sana ni DJ Seven kuondoa ile tag ambayo ilikuwa inamtambulisha kama Harmonize Official DJ. Alikuwa ameandika pale kwenye bio yake kwa miaka mingi sana, lakini leo hii tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2023 DJ Seven ameondoa utambulisho huo kama official DJ wa Harmonize. Nini ambacho kinaendelea? Japokuwa ni mengi ambayo yanasemekana kati ya wawili hawa, na ikitajwa kwamba Harmonize amepita na mpenzi wa DJ Seven, ambaye Seven amekuwa akidai kwamba yeye ni rafiki yake wa muda mrefu sana, lakini inaonekana kama vile Harmonize ustahimilifu umekuwa sio sawa na ameamua kupita na mpenzi wa DJ wake. Hizo ni tetesi tu, hakuna uthibitisho juu ya hilo, kwa sababu hata yeye mwenyewe DJ Seven hajaweka wazi sababu gani ambayo imepelekea pengine kufuta kwenye biography yake, lakini pia pengine kupelekea haya yote ambayo anaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, DJ Seven na Harmonize hawako poa kwa sasa, na kupitia akaunti yake ya Instagram, post yake ya mwisho DJ Seven ameandika kwamba marafiki wanafiki, ushauri mwingi, kumbe anamtaka mkeo. Umeelewa bana? So huo ni ujumbe wa DJ Seven, lakini pia amekuwa akiposti wimbo wa Api ambao unaitwa WatuFeki, na mengi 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 DJ Seven ameandika ambayo yametafsiriwa kama vile yupo na utofauti na Harmonize. Niambie wewe ni kitu gani ambacho kinaweza kukugombanisha na mtu wako wa karibu, mtu ambaye umefanya naye kazi kwa miaka mingi sana, ni kitu gani ukiachilia mbali swala zima la fedha?